Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Habari za muda huu mtazamaji wa Limo Media. Jina langu naitwa Princess Kiuli 17, ambaye kazi yangu kubwa ni kukuletea wewe habari na matukio yote pale tu yatokeapo. Pia nikukumbushe, kama bado huja subscribe, usubscribe sasa ili habari zetu zote ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako pale tu tuziwekapo. Kama tunavyojua, wafanyabiashara au waongozaji wa chombo au kitu chochote kwenye taifa ambacho kitakuwa kwa namna moja ama nyingine kinawashirikisha wananchi, basi lazima muhusika afate sheria na kanuni za nchi husika ili kuweza kutambulika na serikali. Serikali ya Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo imetoa siku 7 tu na maagizo kwa wamiliki wa magazeti na majarida Novemba 19 kufuata taratibu zilizowekwa na serikali kwa kuhuisha leseni kwa magazeti na majarida hayo wanayoyamiliki. Kabla kauli hii ya serikali iliyotolewa Novemba 19, 2018, tukumbuke pia msemaji mkuu wa serikali alishawahi kuongelea swala hili alipokuwa na kikao na waandishi wa habari. Msemaji mkuu wa serikali Tanzania, Dr. Hassan Abbas, alisema serikali imewataka wamiliki wa magazeti, majarida na machapisho mbalimbali kuhuisha leseni zao kwa kuwa mwisho ni Septemba 30. Serikali imewakumbusha wamiliki wa magazeti, majarida na machapisho ambao hawajauisha leseni zao kufanya hivyo, vinginevyo hawataruhusiwa kuendelea na uchapishaji. Haya aliyezungumza Jumamosi Septemba 29, 2018 na waandishi wa habari katika ukumbi wa mkoa wa Geita. Na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas aliwataka waliopewa leseni Agasti na Septemba 2017 kuhakikisha wanauisha leseni zao sasa. Alisema kwa utekelezaji wa sheria mpya ya magazeti, wamiliki wanapaswa kuomba leseni na kuuisha kila mwaka na kwamba mwisho ni Septemba 30, 2018. Aidha, aliwakumbusha waandishi wa habari ambao hawana stashahada kurejea vyuoni kwa maelezo kuwa sheria mpya inataka taaluma ya uandishi wa habari itoke kwenye tasnia na kwenda kwenye taaluma. Sasa tukiachana na hilo ni kwamba Novemba 19, 2018, serikali chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo imeweza sasa kutoa tamko rasmi kwa wamiliki wa magazeti na majarida, ambalo tamko hilo linawapa wamiliki ambao hawajauisha leseni zao siku 7 tu za kuhakikisha wamefanya hivyo, la sivyo watachukuliwa sheria kali ikiwa hata kufutiwa machapisho yao. Ujumbe au barua ya serikali kwa wamiliki wa magazeti na majarida ilichapishwa katika akaunti ya msemaji mkuu wa serikali kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram Novemba 19 mwaka 2018, ambapo ujumbe au barua hiyo ilikuwa inasema: taarifa kwa umma, kuhuisha leseni kwa magazeti na majarida, Dar es Salaam, Novemba 19, 2018. Serikali kupitia idara ya habari maelezo inapenda kuutaarifu umma kuwa katika utekelezaji wa matakwa ya kifungu cha 5E cha sheria ya huduma ya habari namba 12 ya 2016 kikisomwa pamoja na kanuni ya 8, 3, 4 na 12 ya kanuni za sheria za huduma za habari 2017. Tangazo la serikali namba 18 la tarehe 3 mwezi wa pili 2017. Idara inaendelea na zoezi la kuhuisha leseni za machapisho na majarida ambayo muda wake umefika ukomo tangu kutolewa kwa leseni. Hivyo idara inatoa siku 7 kuanzia leo tarehe 19 Novemba 2018 kwa wamiliki wote wa machapisho, majarida ambayo muda wa leseni zao umekwisha kuhuisha leseni zao. Aidha, kuendelea kuchapisha na kusambaza machapisho ambayo muda wake wa leseni iliyotolewa umekwisha ni kosa kisheria, na idara haitasita kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufuta chapisho jarida katika orodha ya machapisho iliyopo. Ili kupata majina ya machapisho ambayo muda wa leseni zao umekwisha, tembelea tovuti yetu www.maelezo.go.tz.
Nenda sehemu ya chini, angalia kipengele cha nifanyeje, au kwa ufafanuzi zaidi wasiliana nasi katika namba 0622664606 na 0717312417. Imetolewa na Patrick Kipangula, mkurugenzi idara ya habari Maelezo. Mtazamaji wangu, ujumbe huu moja kwa moja ukiangalia unawalenga wamiliki wa magazeti, machapisho pamoja na majarida, ambapo wamiliki hao wako wengi, baadhi yao akiwa ndugu Reginald Mengi, mkurugenzi wa IPP, ndugu Eric Shigongo, mkurugenzi wa Global Publishers, Rostam Aziz Kubenea, Prince Aga Khan na wamiliki wengine wote wa magazeti na majarida. Ila ikumbukwe pia agizo hili limetolewa kwa wale tu ambao leseni zao zimekwisha muda wao, hivyo wanatakiwa wakajisajili tena na kukamilisha usajili wao ndani ya siku 7 tu walizopewa. Niliyekuletea habari hii naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.